Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Afa hukmu al-jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumi yuqinun. Nimesema bado tuko katika darasa zetu za mirathi na tulikuwa tunaeleza kwamba ukihukumu kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu umehukumu kwa hukumu ya jahilia, na Qur'an inatukataza kuhukumu kwa hukumu ya jahilia. Na kulingana na mafundisho ya Qur'an, Qur'an imewekea mukabala mambo mawili, kuna hukumu ya Mwenyezi Mungu na kuna hukumu ya jahilia. Sasa ukiangalia hukumu ya Mwenyezi Mungu ni ipi na hukumu ya jahilia ni ipi? Lazima ili swala tulifafanue vizuri. Na jahilia na mara nyingi ni mustalah unatumika sana katika Kiislamu, lakini jahilia ni nini? Mara nyingi watu wanasema inapokuwa jahilia, watu wanafahamu kwamba jahilia maana yake ni ujinga. Hukumu ya jahilia ni hukumu ya kijinga. Haiko hivyo. Yani ukisema hivyo ndio utakuwa unaweza kwenda kwenye hukumu hizi za kisekula ukasema tumehukumu hivi kimahakama, tumehukumu hivi kulingana na sheria ya nchi, kwenye mirathi tumehukumu hivi kulingana na muono wetu kwa hivi, sisi tuko tumeelewana sawa. Lakini nini maana ya jahilia? Jahilia kwa tafsiri ya Qur'an, kwa mtazamo wa Qur'an, kwamba hili neno hukumu ya jahilia ni hukumu yoyote ambayo kwamba iko kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hukumu yoyote ambayo iko kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu inaitwa ni hukumu jahilia. Yani hukumu yoyote iliyokhalifu hukumu ya Mwenyezi Mungu itakuwa inaitwa ni hukumu ya jahilia. Na hii haina zama zozote, iwe haina zama zozote, wakati wowote, iwe ni kipindi cha Mtume, iwe ni kabla ya Mtume, iwe ni baada ya miaka inayokuja huko mbele. Hukumu yoyote itakayokwenda kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu ni hukumu inakuwa kiistilahi ya Qur'an inaitwa ni hukumul jahiliya, ni hukumu ya jahilia. Na hukumul jahiliya kama tulivyoeleza katika baadhi ya riwaya zilizotangulia, ukihukumu kinyume na Mwenyezi Mungu alivyohukumu, unaingia matatizoni na unaingia motoni, unakuwa dhalim, hususan katika mada yetu ya mirathi unakuwa dhalim kwa sababu umehukumu kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyosema, wakuu wa familia zetu mara nyingi wanaharibu hapa wanapokuwa wanajenga kwamba lile jambo, kwa sababu mimi ndo na mamlaka. Na bahati mbaya katika serikali zetu unaweza ukaenda mpaka mahakamani ukapewa wewe ndo msimamizi wa mirathi. Unapoteuliwa na familia, wewe ndo msimamizi wa mirathi, kisheria umekubalika ndo msimamizi wa mirathi. Nataka mirathi uigawanye kihaki, ndo utakuwa umesalimika. Lakini sio umechaguliwa kwamba msimamizi wa mirathi alafu upeleke unavyotaka, utakwenda kijahilia. Nenda kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, wafuate wataalamu wa mirathi wakufundishe mirathi ile igawanywe namna gani, ili uweze kugawanya kulingana na hukumu inavyoelekeza, hukumu ya Mwenyezi Mungu inavyoelekeza, ili jambo lile liende vizuri. Hapo ndo tutasalimika, tutoke katika hukumu ya jahilia tuende kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.